Haleluya. So nipo barabarani naelekea nyumbani na nimeweza kukutana na nimekutana na muona kuna dada yuko mbele yangu ambaye anachukua kama hii ni advantage ya kutaka kusema naye kuhusiana na upendo wake Yesu Kristo. So nikaona sio vibaya, nafanya hichi kitu nikasema nikujumuishe nawe pia, hata ikapate kukupa confidence na namna ya kuzungumza na watu. Kitu kingine ndugu yangu, don't fear, don't be scared, usiogope. Unachokifanya ni kitu chema, unachokifanya ni kitu chema na kusihi, endelea. Kwema kwema kaka. So I'm just telling you, yani usihofu. Wakati huu ninatembea ninazungumza hivi, niko njiani na ni usiku, so just sitaki nimstue, sitaki niweze kuonyesha ile shock aone ya kwamba hey, jamaa anaongea anataka kuja kuniattack mimi. Hapana. So we're just going to do this real slow na yeah, Mungu mwenyewe apate kutengeneza njia akapate kuweza kunielewa. Jina lake litukuzwe. Let's do this. Let's do this for Jesus Christ. Let's do this for Jesus Christ. Let's do this for Jesus Christ. Hallelujah. Okay. Hallelujah. Habari mpendwa.
Ah,
Sasa unaendeleaje?
safi mzima.
Naona taratibu najipandisha mwenyewe.
Mm.
Umetoka kazini?
Eh, natoka kazini.
Ongera ongera. Unajiburudisha na mziki taratibu.
Tunapandisha.
Kweli muhimu muhimu muhimu. Anyway, sipendagi kuweza kutembeaga mwenyewe. Napenda nipate kuwa nazungumza ngumza na watu. So tunaenda tunazungumza kwanza, ama nikuache na mziki uburudike kwanza?
Ah, mnaweza kaongea na kusikiliza.
Nasikiliza. Okay, hamna shida. Basi kwanza nijitambulishe. Mimi naitwa Allan. Mwenzangu naitwa nani?
Margaret.
Margaret. Wow, very good. Margaret. Kwa sababu ni giza, sijui kama tushawahi kuonana. Ni mwanafunzi wa SUA?
Ah, ah, sio kuniona. Naona nahisi unanijua labda kuhesabu.
Labda nuru kwa sababu haipo hapa. Anyway, okay. Sasa nataka niweze tutengeneze mjadala mpaka tunapofika pale tunapoenda kuishia. Nina imani ya kwamba kuna kitu tutakuwa tumekitengeneza. Naomba nikuulize maswali matatu, alafu naomba tuweze kuwa wote tuko wazi. Sawa?
Ah, uliza.
Haya. Swali la kwanza, mimi mwenyewe nitajibu pia. Swali la kwanza, usichukulie vibaya.
Ah,
Mara ngapi umedanganya?
mara nyingi. Haina idadi.
Mara nyingi. Okay. Na mtu anayedanganya anaitwa nani?
Muongo.
Anaitwa mwongo, right? Okay. Kwa hiyo unakiri kuwa wewe ni nani?
Muongo.
Okay, very good. Una shida. Haya, swali la pili. Ni mara ngapi umechukua kitu ambacho ni kidogo kabisa ambacho ulipaswa kukiomba lakini hukukiomba? Ni mara ngapi umefanya hivyo? Tuchukulie mfano, peni, penseli, ndala, sabuni, mwiko. Yaani vitu ambavyo ulipaswa kuviomba kabisa lakini hukuomba. Fedha, ukaona kabisa hela hii hapo, ukajua kabisa fedha fulani ukaichukua. Ni mara ngapi?
Kwa fedha sihesabu ila sio mara nyingi.
Lakini si mara nyingi, lakini umefanya.
Kiasi.
Okay. Na mtu ambaye anafanya vile kwa jina anaitwa nani?
Mwizi.
Anaitwa?
Mwizi.
Kwa hiyo unakiri kwa wewe ni nani? Okay, usijali, ni kawaida tu. Okay. Sasa swali la mwisho. Usichukulie kwa baya, ila ni katika kutaka kuweza kujenga kile ambacho nataka niweze kukuambia mwishoni.
Mm,
Ni mara ngapi umeangalia TV ama ukamwona mtu ukasema, aisee huyu baba huyu au huyu kijana huyu, aisee huyu kifua hicho mkono ungekuwa kwangu ningecheza nao. Ni mara ngapi?
mm. Du, mara nyingi.
Mara nyingi.
Yaani mara nyingi si sababu ni tamaa, unatamani afu unaacha.
Okay. Basi nikwambie kitu kwanza katika hicho.
Mm.
Neno la Mungu linasema kwamba nazungumza sasa kwenye neno la Mungu kwa sababu nikasema inasema hivi, usitamani. Si unajua katika amri 10, si ndio? Usitamani. Kwa hiyo ni moja hapo. Okay, sasa tuchukulie hivi. Unasimama mbele za hakimu. Hakimu anakuuliza, mwanangu, je, uliiba? Ndio, nimeiba. Umetamani? Ndio, nimetamani. Na umefanyaje kingine? Umedanganya? Ndio, nimedanganya. Sasa piga picha kwamba hivyo vitu vitatu vinaweza vikakufunga. Vinaweza? Alafu wewe umekiri vyote, ukasema mimi bwana nimefanya vyote, niko tayari. Sasa hakimu bora dunia nzima atakuacha urudi uraiani ama atakupeleka gerezani kwanza?
Kanipeleka tu.
Gerezani, si ndio?
Kanikuta na hatia.
Hakika. Sawa. Iko hivi.
Kuna kitu kinaitwa fine, sijui nini? Yeah, fine. Unajua fine ilivyo?
Mm.
Fine ukiitoa unasamehewa, haufungwi au ufanyi chochote, unaachiliwa tu. Sasa unaambiwa sawa, badala ya kifungo fine yako ni milioni 500. Naomba niambie dada yangu Margaret, unayo hiyo milioni 500?
Kwa usawa huu hadi tungelogewa bure.
Hatari kweli kweli. Okay. Sasa nataka nikuulize swali. Utajisikiaje? Utajisikiaje? Kwa roho njema kabisa anasimama mtu kwa nia njema, hana nia mbaya, sichukulie kwa baya. Anasimama alafu anasema mimi niko radhi. Huyu binti namfahamu, namjua, tunaonana mara moja mbili tatu, tunaachana na niko tayari nitamtolea mimi milioni 500 atoke arudi uraiani akasaidie familia yake. Utamchukuliaje huyo mtu?
Kwanza nitamshukuru.
Utamshukuru hakika. Kwanza kabisa.
Pili nitamwona ni wa pekee. Maana kwa dunia sasa hivi mtu yaani atoke from nowhere aje vu akalipa kiasi unachodaiwa du.
Changamoto.
Changamoto mtihani.
Kweli. Sasa hapo nilikuwa nazungumza kidunia. Sasa ngoja nilete kivile ambavyo nitaka nikiwasilishe kwako. Tupo hapa duniani lakini ipo siku hatujui siku wala saa tutaondoka hapa duniani. Hiyo hatujui. Lakini neno la Mungu linasema kwamba siku ile tutakapoondoka, baada ya kuondoka hapa tutakwenda katika hukumu. Mbele za Mungu tutasimama mbele yake siku ile. Sasa neno la Mungu linasema kwamba kuna amri 10. Kuna amri? Sasa mama, mimi nimekuuliza amri tatu tu, zile saba hebu tuziweke pembeni. Tudili kwanza na tatu. Hizo saba nyingine zinazobaki zote tuweke pembeni. Haya, Mungu anakuuliza, mwanangu, uliiba? Ndio nimeiba. Umedanganya? Ndio nimedanganya. Ulitamani? Ndio nimetamani. Mungu mwenye uweza na mamlaka aliye juu mbinguni atakuruhusu uingie wapi? Mbinguni ama atakwambia mama, kwa sababu umevunja amri zangu shuka chini? Ni wapi?
Atanishusha chini.
Atakushusha chini. Hiyo ni haki, si ndio?
Eh,
Okay. Sasa kuna kitu Mungu alikifanya nia na madhumuni mimi na wewe tusipate kuingia pale motoni. Unajua ni kitu gani? Kuna kitu Mungu alikitoa akasema, aise, kwa hichi kikipokea hichi mkaamini katika hichi, basi katika makosa yenu na mengineo yote mimi nitayaachilia.
kuomba,
Kuomba moja,
imani.
imani. Haya, nikurahisishie. Unakumbuka pale nilivyokuambia kwamba kuna mtu akasimama akasema, bwana, mimi niko tayari kutoa milioni 500.
Mm.
Sasa Mungu kuna milioni 500 alizitoa kwa ajili yetu, ni mfano. Kwa nini nasema hivyo? Zamani za kale Mungu alimwambia Musa, Musa, mtu yeyote akitaka kusamehewa lazima achinje mnyama, damu imwagike kwanza chini, afu ndo atasamehewa makosa yake. Lakini leo Mungu anasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Naamini unafahamu hicho kitu. Sasa alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa lugha nyingine alisimama kulipa zile milioni 500, 500 zote. Sasa ametuwekea hiari Mungu akasema sasa milioni 500 hizi hapo, atakayekuwa tayari kuzipokea mimi niko tayari kumpatia ili mradi akapate kutoka. Asiyekuwa tayari basi la kwake na la kwake. Sasa dada yangu, tumekutana kwa huu muda mfupi na tunaenda kukaribia kutengana hapo mbele kidogo. Nataka niweze kuuliza swali moja. Kwa namna ulivyokuwepo leo, usichukulie kwa baya. Hivi Mungu akiamua kuchukua pumzi yako leo, usinichukulie kwa baya, nachukua mfano. Akiamua kuchukua pumzi yako, unaona kwamba ni wapi sehemu stahiki ya wewe kwenda? Usinijibu hilo, wazia. Usinijibu. Wapi unaodhani ya kwamba unastahili kwenda? Kiuhalisia, sisi wote wanadamu ni watenda dhambi wote, lakini Mungu ametutolea Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yetu, ili tukimpokea Yesu na kuishi maisha matakatifu, hata tukiondoka leo, kesho mimi na wewe tukapate kufurahi kuingia pale ambapo Mungu mwenyewe katuandalia. Mungu ametuandalia mahali panaitwa mbinguni, na mahala pale mbinguni ni sehemu ya starehe, lakini Mungu ameandaa sehemu kunaitwa Jehanamu. Sasa ile Jehanamu ambayo ni sehemu si kwa ajili yetu, lakini Mungu hana budi atawatupa watu wote. Nadhani kwamba Mungu ataruhusu muongo aingie kwake, mzinzi, sijui niseme mtukanaji, sijui muongea vibaya. Nadhani Mungu ataruhusu watu namna hiyo? Hapana. Lakini sasa kwa kuwa Mungu anajua sisi ni dhaifu, akatutolea Yesu Kristo, akamwambia wanangu, Yesu Kristo yupo hapo, sadaka anaitoa kwa ajili yenu. Endapo mtu yote akiamini na kujitahidi kukaa katika utakatifu, hakika mimi nitamsamehe, na hata kama akiondoka, basi wote tutaenda naye mbinguni. Sasa dada yangu, nataka nikuulize hili swali, maana nakuwa na maswali mengi mengi mengi. Hili swali ndo la mwisho.
Unaonaje ukampokea Yesu Kristo?
Nishampo.
Oh, la, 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 makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Okay, ushampokea. Very good, I'm happy. Yani na furaha katika hilo. Sasa kuna vitu vingine sio vigeni, najua kabisa vitakuwa vinafahamika. Sasa naomba nizungumze juu ya kitu ambacho najua kitakutilia mjadala na utataka kuweza kujua zaidi na zaidi. Katika Biblia kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati sura 22 mstari wa 5. Usinichukulie kwa baya, kwa wema. Neno la Mungu linasema hivi: mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila anayefanya mambo hayo ni machukizo mbele za Bwana Mungu wako. Sasa nataka niulize swali. Mama, ushawahi kuona sketi ya kiume? Ushawahi kuona gauni la kiume?
Hamna. Hamna.
Haya, sasa unadhani ya kwamba ni kawaida ama unaona kwamba ni shetani ndio anatengeneza hivi vitu ili tumkosee Mungu wetu?
Ni shetani.
Ni shetani. Sasa mimi naamini ya kwamba kuna vitu vingine hata Yesu mwenyewe alisema, alifuata akaambiwa kwamba Bwana, Musa alituambia tuna uwezo wa kutoa talaka na mwisho wa siku tukawaacha wake zetu, lakini Yesu akasema wewe, Musa aliwapatia hiyo sheria kwa ugumu wa mioyo yenu, lakini si kwa mapenzi ya Mungu. Umeona? So mimi nataka tumkuachie hichi kipengele. Sasa nimekukumbuka, kumbe ni jirani yangu kabisa. Giza lilikuwa linatuferisha. Kwa nikupe hichi kipeperushi. Na mimi kwamba tutaweza kujadiliana zaidi. Namba ya pili kwenye hicho kipeperushi ni namba ya kwangu. Nitafurahi kwa sababu na smartphone, naamini ya kwamba tutajadiliana vizuri. Namba ya pili kwenye hicho kipeperushi. Basi uwe na siku njema. Mungu akulinde, Mungu akutunze.